Naam, the East African Court is part of our legal system. Kuna wakati mwingine kama unakumbuka jamii ya sijui ni jamii ipi ilitolewa katika hii forest ya Mau Forest.
Naikumbuka.
Kuna hii jamii ilidhulumiwa ikakuja kotini huku mpaka koti ya rufaa, lakini kupata nini, maombi yao hayakutimizwa, wakakimbia hadi koti ya East African Court. Pale ndipo tunaweza sema they got justice served. Kweli, na hizo orders zilikuja huku na sasa zinafanywa nini, implementation. Koti ya mambo ya siasa ni ile inaitwa political question doctrine. Ni very difficult for another court kuingilia na hata kuwe na implementation because it's a political question as much as it's a legal question. Ikumbukwe hata Martha Karua alienda kule, Sonko alienda kule, lakini implementation ya those particular orders inawa very difficult koti kuingilia mambo ya kisiasa or what we call judicial issues. So the East African Court of Justice might restrain itself when it comes to matters political question. Na kusema hivyo kwamba hata hii koti ya leo imesema matters that are political in nature, the court should restrain itself very much not to ensure that it's ensnared kwa hiyo mambo ya siasa yenye anatafuta legal questions or